Jamaa huyu anauguza majeraha ya risasi baada ya kuponea kifo kwenye shambulio hilo katika kijiji cha Kaisari, eneo la Pandanguo katika kaunti ya Lamu. Hii ni baada ya wavamizi waliokuwa na silaha wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Alshabaab kushambulia kijiji hicho mwendo wa asubuhi na kuwaua watu watatu.
Mimi wakati nilikuwa nimelala kitu mwendo wa saa 9, nilisikia risasi, nikatoka. Baada ya kutoka pale, zile risasi pia ziliendelea pale. Wakati ziliendelea, tukatoka kwa manyumba, tukaingia misituni. Sasa tukijua sababu tukitafuta area zenye zimepigwa. Sasa baada hizo risasi kupigwa, kabla hatujamaliza dakika 15 hivi, kuna mama alikuja kwetu akiwa uchi wa mnyama. Sasa ikawa ndio mmoja mama yule kijana alikuwa amepigwa risasi ya mkono.
Watu wengine kadhaa wanakisiwa kujeruhiwa huku mmoja pia akisemekana kupokea matibabu katika hospitali ya Mpeketoni.
We have a survivor who got a gunshot on the right arm, as you can see. The wound is a gunshot wound. It has penetrated from one side. It has an opening, it has an ending. So what we can tell, maybe it's an artery that has been affected, has been shot, because the wound is profusely bleeding.
Hayo yamewadia siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta katika kongamano la usalama la Umoja wa Mataifa nchini Ethiopia kutaka umoja huo kubadilisha mbinu zinazotumika na wanajeshi wake almaarufu AMISOM katika operesheni zao za kukabiliana na magaidi nchini Somalia. Shambulio hilo linaonekana kutonesha kidonda cha shambulio la kambi ya wanajeshi wa Kenya El Adde nchini Somalia, ambapo magaidi wa Alshabaab waliwaua wanajeshi kadhaa tarehe 15 Januari mwezi huu. Vincent Oduor, QTV.